Emmanuel, your name be praised. When we come in your name, you are right within our midst. Emmanuel, your name be praised. You are God with us, and the God who is in us, Emmanuel. Your name we praise, Emmanuel, Emmanuel, Emmanuel. Your name.
Na msikilizaji wa 96.1 Maji Maji FM popote ulipo, kama unavyosikia wimbo huo ukiusikiliza moja kwa moja unakuwa na kuvuta karibu kabisa na uwepo wake Mwenyezi Mungu. Na kama tulivyokujuza siku ya Jumatatu ambapo tulikuwa na Nabii Mwamba, lakini pia tulikwisha kufahamisha ratiba kwamba kila Jumatatu, Jumatano na Jumamosi majira saa 3:30 kuelekea saa 4:30 tutakuwa na Nabii Mwamba ambaye pia anakuwepo hapa katika muda mzuri wa kuzungumza na wewe kwa habari ya Yesu Kristo, habari ya neno la Mungu. Lakini pia wewe na sisi tunashirikiana hapa kupitia 0756 35 32 22. Hiyo ni nambari ya huduma kutoka kwa Nabii Mwamba, ambapo hata kimaliza kipindi unaweza ukamtafuta kwa namba hiyo hiyo ya 0756 35 32 22. Pasipo kupoteza muda, kwa sababu tayari amekwisha wasili katika studio zetu hizi, ni vyema nimpe nafasi ya kuongea na sisi. Karibu sana Nabii.
Amina. Barikiwa sana, barikiwa sana ndugu mtangazaji.
Ndio.
Ni wasaa mzuri tena ambao Mungu ametujalia tena siku ya leo.
Ndio.
Nikubariki sana msikilizaji popote ulipo kwa ajili ya wasaa huu mzuri ambao Bwana ametujalia. Ni neema ya pekee sana.
Ndio.
Unaweza kusema ni kawaida, lakini sisi tunasema ni kwa neema tu.
Ndio.
Maana unaweza kupanga, lakini mwenye kuamua ni yeye muumbaji mwenyewe. Kwa hiyo tunamshukuru Mungu kwa ajili ya kutupatia nafasi nyingine nzuri. Na hii nafasi tunasema ni nafasi ya pekee sana kwa sababu unakwenda kupokea jambo jipya.
Ndio.
Ni nafasi ambayo watu wanapokea vitu vipya, fikra mpya, mawazo mapya, lakini upya katika roho zetu, ya kwamba ulikuwa na hofu, ulikuwa na mashaka, ulikuwa umekata tamaa, umevunjika moyo, unataka kukimbia mji. Kwa neno hili unajikuta kumbe hakuna haja ya kukimbia. Nahitaji tu nipate Yesu na mambo yote kitaeleweka hapa hapa Songea.
Ndio.
Unakimbia unakwenda wapi mpendwa? Baki hapa hapa. Songea kumenoga, Ruvuma kumenoga.
Kwa kuna watu wanafikiria kuhama mji kutokana na changamoto nyingi sana.
Yes. Yes. Wanaona pengine akienda huko huko kunakosikika sikika huko pengine kuna haueni.
Ndio.
Lakini ukweli mtu aliyefungwa hata kama akienda Marekani bado atarudi mtupu. Kwa issue sio kule unakokwenda. Issue ni wewe, je, uko salama? Sasa kama upo salama hata ukienda da na hata ukapewa na mtaji bado utarudi kule kule. Kumbe issue kubwa ni kwamba uko ndani kwako upo salama.
Ndio.
Na hili ndio somo la leo. Na huu ndio utakuwa ujumbe wa siku ya leo. Kwa wewe ambaye ni mara yako ya kwanza kusikiliza kipindi hiki, kinaitwa kipindi cha Saa ya Kuwekwa Huru.
Ndio.
Saa ya Kuwekwa Huru inayoletwa kwako na mtu wa Mungu Nabii Mwamba wa kanisa la Mwamba's Ministries ambalo linapatikana Peramiho.
Ya kuwekwa huru. Ndio.
Na kanisa hili ni kanisa la kinabii kama vile alivyojitambulisha Nabii Mwamba. Na Kazi ya nabii ni nini? Ni muonaji, ni mtu ambaye anaweza kukufunulia mambo ya siri ambayo hapo kwanza haukuyajua.
Ndiyo.
Kuna wakati mtu mwingine unapitia vifungo, haujui chanzo cha shida yake, na kumbe kuna mahali ulipita au kuna mtu alifanya kufanya hapo nyuma na matokeo unayoona hapa leo.
Ndiyo.
Mara nyingi mtu ataona anaumwa kisukari, anaumwa pengine typhoid, ni magonjwa ya kawaida, lakini kama hayapati ufumbuzi, unaenda hospitalini haufunguliwi, dawa hazikusaidii, basi hiyo sio kitu cha kawaida tena, sio cha hospitali, manake kuna siri nyuma. Na nabii anaweza kufunulia kwamba typhoid hii sio ya kawaida, kuna mahali ulipata kulishwa au kuunganishwa na vitu visivyo sahihi.
Ndiyo.
Sasa hili ndilo kanisa la kinabii ambalo linasaidia watu kwenye vifungo mbalimbali. Lakini pia tuko kwenye mitandao ya kijamii.
Ndiyo.
Tuko kwenye mitandao ya kijamii. Kwa YouTube tunapatikana Mwamba, Prophet Mwamba Online TV, Prophet Mwamba Online TV, Prophet Mwamba Online TV.
Mm. Ndiyo.
Hapo utapata masomo, utapata nabii mbalimbali. Nimekuwa nikitabiri kwa habari ya Tanzania na matukio karibu yote niliyotabiri yanatokea.
Ndiyo. Mm.
Nilitabiri kwa habari ya uchaguzi wa Kenya kipindi cha Raila Odinga na huyu ndugu yake Ruto.
Mm. Mm.
Kwa nimekuwa nikitabiri nabii mbalimbali za kitaifa lakini na kimataifa. Kwa ukienda kwenye Prophet Mwamba Online TV utakwenda kukutana na jumbe, masomo mbalimbali, lakini pia na nabii mbalimbali kwa habari ya taifa letu na viongozi wetu wa taifa la Tanzania.
Ndiyo.
Yes, lakini huduma zetu za ushauri, maombezi na maelekezo kwa wewe ambaye kuna watu hawapendi kuingia makanisani lakini wanapenda kufunguliwa.
Ndiyo.
Mwingine anasema mimi ni dini yangu ni Budha, au mimi Hindu, au mimi Muislamu.
Mm.
Sasa mimi mpagani, wengine dini zao ni wapagani.
Mm.
Anasema mimi Nabii Mwamba nampenda na napenda tu kaeneo haka ka kufunguliwa, lakini kwa habari ya kumwabudu Mungu wake, hiyo habari mimi sielewi. Sasa hao pia tunawakaribisha. Sisi hatunaga.
Lakini tunaamini atakapokutana na neno baadaye anaweza akarejea.
Yes, huwa inaanza hivyo.
Mm.
Mara nyingi Yesu akawaambia hata wanafunzi wake kwamba hamkunifuata tu, mlifuata miujiza, mlifuata ishara.
Mm. Mm.
Kumbe aliwaonyesha ishara za samaki ili waone samaki kwanza, alafu mwisho wa siku kupitia samaki waweze kuwa wanafunzi wake 12.
Mm. Mm.
Kwa kumbe karibuni sana dini zote. Unakuja na haja ya moyo wako kwamba nakwenda kwa Mwamba kwenda kufunguliwa, anisaidie kwa habari ya biashara, pengine kwa habari ya magonjwa sugu, au wewe ni tasa au uzai, au roho za madeni, unahamisha madeni, au una kesi ambayo ni serious hauelewi inaishaje.
Mm. Ndiyo.
Unakuja kwa Mwamba kuombee na anakuambia hatima yake ni nini. Pengine una watoto shule hawaeleweki, wanakula tu ada zako, wanafeli, vifo vya kichawi, nasema vifo vya ghafla.
Ndiyo.
Mengine tunasema masikini wa kukithiri, yani kwamba wewe ni masikini, sio kwamba upambani, unapambana lakini vitu haviendi.
Ndiyo.
Lakini kukosa ajira, nimekuwa nikiombea watu ambao wanakosa kupendwa, kukubalika, wanapoandika barua zinawekwa tu makapuni.
Mm.
Njoo kwa Mwamba upate kibali. Mungu anachokifanya kwa mtu ni kumpa kibali.
Mm.
Kitabu kile cha Warumi sura ya 14, Warumi sura ya 14 mstari ule wa 18. 18, glory to God. Okay, Warumi. Okay, tuone Warumi pale sura ya 14 mstari wa 18 anasema, kwa kuwa yeye amtumikiaye Kristo katika mambo hayo, yepi haya ya kumtumikia Yesu Kristo? Anasema kwa kuwa yeye amtumikiaye Kristo katika mambo hayo humpendeza Mungu, tena hukubaliwa na wanadamu.
Mm. Ndiyo.
Kumbe kuna wakati unaweza kukataliwa na wanadamu, lakini Mungu anasema siri ni hii, mtumikie Kristo katika mambo hayo.
Pengine humtumikii, ndio maana inabidi uende kwa yule anayemtumikia Kristo katika mambo gani ya kinabii, kama Nabii Mwamba anasema ukimtumikia Kristo katika mambo hayo utampendeza Mungu.
Mm. Mm.
Kwa Mungu unaishia tu kumpendeza, lakini hatima yake unakubaliwa na wanadamu.
Mm.
Pengine ni bosi wako, pengine ni wafanyakazi wako. Mwingine anasema mimi nina hela bwana, sihitaji watu. Unahitaji watu, hata watu hawakusaidia kazi.
Mm.
Wengine wanashangaa kila siku anabadilisha wafanyakazi, kwa kazi inaharibika, kila siku wapya, kila siku wapya.
Ndio.
Kampuni yako itashindwa kuaminiwa kwa sababu unabadilisha watu kila siku. Sio kwamba unapenda, ila hauna kibali, haujakubaliwa na watu.
Mm. Ndio.
Sasa kazi ya mtumishi wa Mungu kama Nabii Mwamba ni kuhakikisha kwamba unakubaliwa na watu. Na ukisha kukubaliwa na watu, uwe na uhakika biashara yako itakubalika, familia yako itakubalika, na mambo unayoyapanga na mambo unayoyafanya lazima yakubalike.
Mm.
Kwa nini? Umekubaliwa na wanadamu.
Mm.
Sasa hiyo nguvu ipo kwa Nabii Mwamba, unahitaji kukubaliwa. Lakini kuna wengine wanapata shida kwenye ndoa, migogoro, mara kuoa, kuacha, kuolewa, kuachika. Sasa Nabii Mwamba yupo kwa ajili ya kuachilia nguvu ya Mungu ya kusaidia watu waishi vizuri na ndoa zao zidumu. Na kama sio mume wako huyo au sio mke wako, pia tukifanya maombi unashangaa tu mna separate.
Mm.
Yes, Mungu ni mwaminifu. Kuna wakati ulitumia akili zako tu ukajikuta umejiingiza humo, na ukaja kwa Nabii Mwamba akaomba.
Mm. Mm.
Na maombi yangu wanafanya hivi kwamba Mungu, ikiwa ni mke wake sahihi, haijalishi amepitia changamoto gani, na wapatanisha wakawe na amani na furaha katika ndoa yao.
Mm. Mm.
Na ikiwa huyu sio mume wake sahihi au sio mke wake sahihi, natangaza kwa jina la Yesu Kristo kukatokee mpasuko kati yao, wakaachane kwa jina la Yesu Kristo. Ni kwa jina hilo hilo watu wanaachana, ni kwa jina hilo hilo watu wanaambatana.
Wa.
Glory to God.
Mm.
Oh, bariki sana mtu wa Mungu. Basi ni hayo mambo ambayo yanafanyika pale Peramiho kwa Nabii Mwamba, lakini ziko huduma ambazo zinafanyika kila wiki. Jumanne kama hivi jana tulikuwa na huduma ya ushauri na maombezi kwa mtu mmoja mmoja, kama hivi nilivyokuwa nasema hapa.
Mm. Ndio.
Jumanne tumehudumia watu, lakini pia Alhamisi tunahudumia watu mmoja mmoja.
Mm.
Kuna watu wamenipigia sana simu baada ya kutoka hapa, anasema sasa we nimekusikia unaombea watu na mimi niombee.
Mm, ndio.
Mpendwa, ni kweli naweza nikakuombea kwenye simu na hapa nitakuombea, lakini ukweli ni kwamba haya mambo ya Mungu yanahitaji mara nyingine kuchukua hatua.
Mm. Mm.
Hapa tumekuja kumtangaza Yesu Kristo, na baada ya matangazo ni nini?
Ndio.
Hivi wewe ukitangaziwa kwa habari ya hospitali fulani nzuri, unampigia daktari kwamba aje nyumbani kwako akuhudumie, au unaenda?
Hapana. Ni kwamba unachukua hatua ya kwenda kuonana juu ya tatizo lako.
Yes, maana hapa ni kama matangazo.
Mm. Na hapa pia ukija kufikiria tunakupa muda mchache ambao pia kuna mambo mengine ambao pengine unatamani mchukue muda wa kuweza labda pengine kuyachimbua mengi.
Yes, hautoshi kuyachimbua. Mengine ni siri pia, huwezi kusema redioni.
Huwezi ukasema redioni.
Ndio maana unabii naotoa ni wa juu juu tu. Huwezi ukaanza kutaja majina ya watu kwamba aliyekuloga wewe ni nani au nani nani, japo hata kanisani sifanyi hivyo, lakini lazima nitaenda kwa kina kwamba wewe shida yako ilianzia mahali fulani ni ABC.
Mm. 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 Mm.
Kwa tutakaa kitako vizuri, mengine dakika 20, kuna wengine mpaka dakika 30 unaongea naye mpaka mambo yaeleweke.
Mm. Mm. Ndio.
Sasa hapa dakika moja itatosha kweli kumhudumia mtu?
Hamna. Kwa sababu tunaona hata ibada zinakuwa na muda mrefu, kunakuwa na mambo mengi ambayo yanafanyika.
Ndio.
Kwa hiyo unachokifanya kama wewe hapo ni kuwajuza juu ya habari au kile ambacho kinafanyika pale, kwamba watu wachukue sasa nafasi au hatua kama ulivyosema. Na kitu ambacho nimekipenda pia ni utaratibu wenu kwa kuwahurumia watu, ambapo kupitia yale magari ambayo umesema kwamba ya wamelipia nauli za kwenda, kwa hiyo bado
Yes. Kanisa tunawalipia nauli za kuja kanisani, ila wao wanahusika kwenye kurudi tu.
kanisani. Na ungetukumbusha nabii katika vile vituo ambavyo kila kwa siku ya Jumapili, ni Jumapili tu ile, labda ungetukumbusha vituo vile.
Jumapili, yes, Jumapili. Okay.
Mm.
Ya, barikiwa sana mtangazaji. Vituo vyetu vya mabasi Jumapili, kwa wewe ambaye una shauku ya kuja kwenye ibada zetu za kinabii, na wiki ni ibada ya ajabu sana, ni ibada Ya kumwambia Mungu, timiza yale uliyosema utayatimiza mwaka huu.
Mm. Ndiyo.
Unajua kila mtu amewekewa kwamba mwaka huu mambo kadha wa kadha yatafanyika kwake, yale mema ambayo ni mapenzi ya Mungu.
Ndiyo. Ndiyo.
Sasa adui huwa anayadhibiti kuyazuia. Sasa Jumapili hii ni maombi ya kumwambia Mungu thibitisha, Mungu kamilisha kile ulichokianzisha.
Ndiyo.
Kuna wengine wanaanzishaga vitu vizuri vinaishia njiani. Kuna mwingine inashindikana kabisa, kumbe ni adui amezuia. Kuna stori moja kwenye Biblia hii, kwenye kitabu kile cha Daniel sura ya 10, tunamuona Daniel akiomba siku 21.
Ndiyo.
Anaomba, lakini malaika anashuka siku ya 21 kuonana na Danieli. Anamwambia Danieli, wewe unayependwa sana na Mungu, yafahamu mambo haya. Tangu siku ile ambapo ulitia moyo wako ufahamu ya kwamba niombe, Mungu alikujibu siku ile ile ya kwanza, na mimi nilishuka siku ile ile ya kwanza, lakini huko juu mfalme wa Uajemi alinizuia nisifike, kwa amenizuia siku 21, na ningebaki huko huko, lakini malaika Mikaeli amekuja kunisaidia na nimemwacha amewashikilia hao, ili wakati wa kurudi pia wasije wakanizuia hao wafalme.
Ndiyo.
Unaona, kumbe kuna siri kwamba mtu anaweza kapangiwa mwaka huu atanunua gari, atajenga nyumba, ataoa na kuolewa, lakini Ibilisi akazuia. Ikiwa Ibilisi aliweza kumzuia malaika, wewe ni nani usizuiliwe? Ndio maana maombi ya pamoja Jumapili ni kumwambia Mungu kamilisha, ni kubeba nguvu na silaha za Mungu kumwambia adui, ewe adui uliyeshikilia utajiri wangu, uliyeshikilia huduma yangu ya kiroho, uliyeshikilia watoto wangu, ndoa yangu, ewe uliyeshikilia biashara yangu na kazi yangu, achia kwa jina la Yesu.
Ndiyo.
Na maombi haya yataambatana na kukanyaga mafuta ya upako.
Ndiyo.
Mafuta tumekuwa tukiombea wiki yote hii, tutayakanyaga siku ya Jumapili. Kwa nini kukanyaga? Maana yake tunaashiria miguu imebeba hatua ya kwenda mbele. Maana yake ukikanyaga miguu yako inafunguliwa kwenye ulimwengu wa roho, hatua zako zitafunguliwa kwamba uende hatua nyingine. Na mabasi sasa, nisije unajua mambo ni mengi.
Ndiyo. Ndiyo, ndiyo.
Mabasi huwa yanapatikana ya bure kabisa pale Kombezi.
Ndiyo.
Kombezi hapa mjini, uliza kituo cha Kombezi. Lakini kwa watu ambao wanaishi Maposeni kule Peramiho, kuna basi lingine inakuwepo pale kubeba watu Maposeni. Muda wa kufika kwenye vituo hivi ni saa 2. Lakini Litisha, uko Litisha mnanisikia kwa uzuri kabisa, kituo kipo Litisha stand. Basi inakuwepo pale kwa ajili ya kubeba watu kuwaleta kanisani.
Ndiyo.
Lakini huku na Mabengo kuna basi pia la kuwaleta watu kanisani. Na shule ya Tanga, shule ya Tanga linaanzia Mlilayoyo, shule ya Tanga na kuja huku kanisani. Kwa vituo vyote hapo Mshangano, Msamala, unaweza kuwasiliana na viongozi kwa namba hii ambayo tutakupa ili kuweza kujua kwamba kuna mtu yupo Mshangano, mumpitie.
Ndiyo. Ndiyo.
Itakuwa ni rahisi sana, tutatoa namba ya simu hapa mbeleni.
Ndiyo.
Barika sana mtu wa Mungu, muda wetu unasonga sana, mambo ni moto.
Ndiyo.
Naona tayari watu wametuma message hapa, mmoja anasema shalom na kusikia kwa umakini nabii redioni. Barikiwa sana.
Ndiyo.
Huyu ni Simon Chengula na huyu ni mwinjilisti Neema, anasema nakupata vema baba. Oh, glory to God. Na huyu mwingine ni huyu nadhani ni watu ambao walifika kanisani, alikuwa ni mjamzito anatarajia kujifungua, na mimba yake ilichelewa kidogo, akaja kufunguliwa na akajifungua.
Ndiyo.
Kwa hiyo tumeandika mjamzito namba 2, maanake alikuwepo wa kwanza. Sasa huyu naye amekumbuka, anasema napokea Lecho wa Mwanamonga.
Unamonga pale.
Glory to God.
Ndiyo.
Barikiwa sana, endelea kutuma ujumbe wako ya kwamba Nabii Mwamba nafunguliwa, napokea. Nabii Mwamba nabarikiwa. Tuma ujumbe wako kwenye namba hii
Ndiyo.
0756353222. Pengine akutajie mtangazaji utaielewa zaidi.
Naam, kabla tujaenda katika somo la leo, 0756 35 32 22. Hakikisha kwamba namba hii unaisave katika simu yako ili tusiwe tunaulizana au sio unahangaika pale ambapo unahitaji msaada, kwa sababu nabii yupo wakati wote kwa ajili ya kukuhudumia wewe. Na licha ya kuwepo hapa studio, kuwepo kwa studio hapa kwa ndani ya kwa wiki kwa siku tatu, lakini pia siku zote za wiki anaendelea kupokea watu wenye matatizo mbalimbali na kuwasaidia. Lakini pia kubwa zaidi ambalo tunakuhimiza hapa kama mimi mtangazaji wa kipindi na kuambia kwamba muda ambao tuko nao au muda ambao tunampatia Nabii Mwamba ni muda mchache sana. Tunafahamu ana kazi kubwa ya kuwasaidia watu, kuwarejeshea amani kama alivyosema, kuna watu wanatamani kuhama, kuna watu wanapitia magumu sana, hawajui mwanga ni upi. Kupitia masomo ambayo amekuwa akifundisha kanisani pale, inakusaidia kwa namna moja nyingine kupata masomo, kupata na mambo mengine mengi ambayo kwa muda wetu wa kipindi hapa hawezi kuyafanya yote. Kwa hiyo pia tunakukaribisha katika kanisa ambalo liko pale Peramiho. Lakini pia namba hii tena nitaitaja ili wewe uiandike kwa uzuri tena kabla ya kumruhusu nabii atufungulie neno la leo. 0756 35 32 22. Nitairudia tena 0756 353222. Karibu sana nabii kwa ajili ya kuendelea, kwa sababu muda kama nilivyosema, muda wa wewe kuzungumza na watu mbalimbali kupitia dakika hizi kwako ninavyofahamu hazitoshelezi.
Hautoshe kabisa.
Kwa sababu tuliona neno zuri ambalo umekuwa unatupatia hususan siku ya Jumatatu, tuliona neno ambalo umetupatia Jumapili, ni neno ambalo unaona kabisa kwamba neno tu analolipata mtu linaamsha kuelewa kwamba maisha yapo vipi, lakini pia kuna nguvu gani au kuna siri gani kwake Yesu Kristo.
Ndio.
Kwa hiyo tukupe nafasi pengine kwa dakika hizi ambazo zimesalia, moja kwa moja tupitishe katika ile chakula ambacho umekiandaa kwa wasikilizaji siku hii hapa ya leo.
Amina, barikiwa sana. Lakini na wakati unaendelea kuongea hapo, nikasikia pengine dakika 5 kuna ushuhuda mmoja na dakika 5 hapo wa kwanza.
Ndio.
Nilikuwa naona nivute pumzi kidogo, nikirudi hata msikilizaji aelewe kwamba kumbe hatumtaji Yesu Kristo kwa maneno tu, yako mambo makubwa anayoyafanya kwenye madhabahu ya kwa Nabii Mwamba.
Ndio. Ndio.
Kwa huyu Yesu sio yule Yesu ambaye tunasema jamani, enzi zile alikuweko Yesu aliwafanyia hivi na vile. Tunataka na leo afanye. Sasa hiki ambacho tunakwenda kukizungumza sasa, hebu tusikie ushuhuda kidogo. Tusikie ushuhuda huo, na baada ya ushuhuda ndipo nitakuletea ujumbe kama dakika 10, lakini dakika kama 20 zitakuwa za kupokea simu. Nataka wale ambao wamejiandaa, una mateso ya kiafya leo nataka nihudumie watu wana mateso ya kiafya.
Ndio. Ndio.
Una shida katika mwili wako na unasikia maumivu mpaka sasa, nataka hebu tenga nafasi yako. Tutakuwa na dakika 20 ambazo nitahudumia wenye shida. Na unajua muda wangu hautoshi. Kuna mtu mmoja alikuwa amenipigia simu leo, anasema Nabii, mimi ulinihudumia, nilikuwa na shida, sipate usajili wa kituo changu cha maabara, lakini pia nauza madawa, ilikuwa ni shida, lakini nilivyotoka tu kwako, nilivyoenda tu kwa wale jamaa, kwanza wakasema wananipunguzia
Ndio. Mambo yakabadilika hapo hapo.
mambo yakabadilika, ikawa ni rahisi. Na anasema alipoenda kwenye kituo chake akakuta watu wengine wamekaa masaa 5 wanasubiri kuhudumiwa, yani hawaondoki. Anasema hiki sio kitu cha kawaida, kwa nini ilikuwa itokee kabla sijaja kwako? Sasa kataka apige simu naye. Sasa sijui, nadhani wakati wa simu ule nitamruhusu naye aweze kuwabariki watu.
Tutamruhusu yeye pia na yeye kutuambia hali ilivyokuwa.
Yes, yes.
Naam, tusikilize ushuhuda huyu kabla hatujaanza moja kwa moja kwenda kumsikiliza nabii. Hacha tusikilize ushuhuda huu kidogo.
Dada ni kama mgeni huyo.
Kwa jina naitwa Angela Andibus Lubogo, natokea Kiombi.
Kiombi.
Ndio.
Okay, tuambie nini Mungu amefanya kwenye maisha yako?
Amefanya mambo ya ajabu makubwa. Mwanangu alikuwa amekunywa sumu, nilikuwa nimelazwa, ila kupitia kanisa hili kwa Nabii Mwamba nilifanyiwa maombi hadi sasa anaendelea vizuri.
Hebu mimi sijaelewa. Umesema?
Mwanangu alikuwa amekunywa sumu, alipoteza fahamu.
Kupitia maombi kwa kanisa hili na watumishi wa kanisa hili, kwa sasa anaendelea vizuri.
Hebu imekaje kwamba mtoto alikunywa sumu? Ilikuwa umeweka wapi sumu hiyo?
Sumu ilikuwa kwa ndugu yangu nyumba ya pili, alikuwa na watoto wenzake. Sasa akaniambia Eli alikuwa ameshika kopo la sumu. Kwa kweli nilivyokimbia kwenda kumwangalia na kumnusa, alikuwa anuka sumu kwa
Amekunywa sumu. Sumu ya nini hiyo?
kimatira hiyo
Kimatila. Jamani, si ya nyanya hii. Ya nini?
ya mahindi.
Ya mahindi, kimatila.
Hiyo
Sasa mtoto huyo yuko wapi?
ni huyo niliombea.
Ha, huyo uliyembeba? Hebu mshushe tuone kama anaweza kweli, ana afya. Ndio alikunywa sumu huyo.
Hiyo
Hebu eleza vizuri, alikunywa?
alikunywa sumu,
Na alipokunywa sumu ukachukua hatua gani?
nikampeleka hospitali. Yaani alikuwa hali mbaya. Alipofika hospitali alikuwa amepoteza fahamu, anapumulia mashine.
Kumbe alikuwa anapumulia mashine hospitalini.
Ndiyo
Baada ya hospitali
manesi kaniambia wamefanya jitihada yote, wamefikia mwisho.
manesi wakasema, jamani wapendwa, madaktari wakasema tumefikia jitihada ya manake nini? Jitihada ya mwisho. Na wewe sasa ukabaki unalia au ukafanyeje sasa?
Kuna watumishi wanaosali kanisa hili wakaniunganisha kwenye maombi kupitia kwa njia ya Mwamba,
Wakakuunganisha kupitia njia ya mwamba, ndio njia gani hiyo?
wakaniunganisha kwenye maombi. Kuna mtumishi anasali humu, ndio akawa ananiambia kwa njia ya simu, mwanangu akafungulia hadi sasa mzima.
Jamani, makofi kwa Yesu. Yuko wapi huyo mtumishi huyo ambaye alikuwa anakuunganisha kwa njia ya mwamba? Yuko wapi? Aje. Tueleze, mimi sijaelewa. Eti ni nini kilitokea hapa? Mimi sijaelewa.
Ni kweli huyu mtoto alikunywa sumu. Baada ya kunywa sumu ile hospitali alikuwa anakaa na shangazi yake, naye wote tunasali humu. Mimi sikujua, ila siku ya pili baada ya kuonekana mtoto anaendelea vibaya, akasema naomba maombi yenu. Nikamwambia haya, nakuunganisha na mwinjilisti Neema. Nikamuunganisha, akaja akamuunganisha, akamtumia na vocha. Baadaye akaomba akasema mtoto ni mzima. Kiukweli mtoto, shangazi yake alisema alikuwa na hali mbaya sana, maana alikuwa anatumia na mashine. Baada ya maombi akatapika sumu na akawa mzima mpaka leo.
Ha! Sema ha! Sema ha! Wewe ni upako. Unajua kuna kitu huwa nawaambia, hii madhabahu yoyote aliye Yesu. Oh, hebu tuambie ujasiri huo ulipata wapi ujasiri huo?
Kwa sababu huu ujasiri tuliupata hapa kwa Nabii Jacob Mwamba, kuna mengi alitukuta kupitia kwa huyu mama wa kwanza aliyetoa shukrani. Kipindi anadondoka mtoto wake anauma, si mama tulikuwa wote mtaani tumesambaratika. Kwa hiyo ilikuwa ni shida sana kumwombea. Baadaye mimi nikakaa nikasema, jamani, tukutane tuwe tunaomba muda wa jioni au Jumatano. Basi tukawa tunakutana tunaomba. Kwa hiyo kule tunakutana tunakuja kusali tunakutana kule. Baadaye ndo baada ya kuomba hata majirani maadui wote wakapituka na ikaonekana kwamba sisi tumewatangaza wachawi. Na hata sasa wakituona wao wanakimbia. Kwa hiyo inakuwa ni rahisi mwenzetu akipata tatizo tunashirikiana, kwa sababu si wenyewe tumejiunganisha kwenye maombi ya Jumamosi.
Makofi kwa Yesu jamani. Iko siri kubwa, Mungu anakuwa na mpango. Neno la mwisho kuambia watu wengine ambao wanapitia shida, pengine wanaweza kupata ufunuo huo ambao unautumia.
Wasikate tamaa kama hawajajiunga kwenye njia ya maombi Jumamosi au Jumanne, naomba waingie kwenye maombi, kuna mafanikio makubwa sana.
Majina yako kijana na unakotoka.
Jina naitwa Majaliwa, natokea Biharamulo. Ndio. Mimi napenda kumshuhudia Mungu, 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 napenda kumshuhudia mahali hapa. Mungu wa Nabii Jacob Mwamba amenitendea muujiza ambao sikuwahi kuona maishani mwangu. Toka nizaliwe ilikuwa ni njozi yani. Mimi ni mkulima wa bustani, nalima nyanya, nyanya chungu, vitunguu, hadi pilipili, hadi bamia. Lakini usafiri ulikuwa ni shida sana. Alifikia hatua nilitaka niache kwanza kulima bustani ili niingie kwenye dili zingine nipate usafiri. Lakini maisha yangu ni magumu zaidi, si ndio?
Ndio.
Lakini nikasikia redio mwaka jana ilikuwa. Nikasikia baba nabii anaongea pale, nikasema na mimi nitafika huko. Nikafika siku ya Alhamisi, siku ya mwisho na maombezi, na mimi nikawa hapa. Basi akanitabiria, lakini akaniambia, mwanangu nateseka sana, nafanya kazi lakini hela hupati.
Ndio ndio anakutabiria sasa.
Aliponitabiria akaniambia unafanya kazi ngumu lakini hela hupati.
Oh.
Lakini sasa nakwambia mizimu imekamatia maisha yako.
Ah.
Ila kwa sababu umeshafika hapa basi tatizo lako limeisha.
Oh.
Basi nikafurahi, akaniombea pale, akanipa imani. Basi ni mwaka jana hiyo.
Ndio.
Basi nikawa namwambia baba, sasa inakuwaje usafiri ni shida, nalima mazao kweli, lakini nabeba kwenye basikeli, basikeli yenyewe naye naweza kutoka naye nyumbani nzima, lakini ukifika njiani fasta tu pancha.
Ndio.
Basi nabeba mzigo wangu kwenye basikeli kwa shida. Mimi nilikuwa nataka niache kulima bustani huko, nikawa fundi wa pikipiki, ili nikiwa pale napata pikipiki hata ubovu, nikipata nitarudi tena kwenye bustani. Baba akaniambia wewe, baba nabii huyo huko ofisini
Baba gani? Ndio. Ofisini.
Akaniambia usiache kulima bustani, wewe endelea kulima bustani, hiyo pikipiki utaipatia huko huko kwenye bustani.
Aya.
Au vipi? Nikaendelea kukomaa kulima bustani. Kalima bustani. Hii mkononi mwangu hii funguo hazina asiyejua, hii funguo ya pikipiki. Basi nikalima mazao sana. Safari hii naendelea kulima mazao huku nakuja ibadani. Maana niambia ukiendelea kulima huku unakuja ibadani. Basi toka mwaka jana sana hakuna wengi wanajua watanifahamu hapa. Hii sura si ngeni.
Ndio.
Kila Jumapili huwa najitahidi kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu wa Nabii Jacob Mwamba nihudhurie hapa. Basi nikawa nafanya hivyo, nalima mazao yangu. Sasa naona mambo yakawa yanabadilika yanabadilika. Sasa baadaye nikaona basikeli yenyewe kubebea mazao, nikawa nalima mazao yanakuwa mengi. Hata kwenye basikeli ikawa inashindikana. Nikawa natafuta pikipiki za kukodi wanibebee mazao yangu bustanini nilete sokoni. Nikafanya hivyo, lakini baadaye nikaona sasa hizi za kukodi zimenishinda, sasa hela kununua pikipiki nani? Basi ndio nikatafuta pikipiki, nikanunua safari na funguo hii. Funguo hii.
Naam, msikilizaji, tulikuwa tukisikiliza shuhuda mbalimbali za watu ambao pia wamefika pale kwa Nabii Mwamba, Mwamba Ministry Peramiho, lakini pia hizo ni shuhuda katika zile, ni shuhuda chache katika nyingi ambazo zimeshuhudiwa na watu. Kutokana na muda wetu, kama tulivyosema, tuna mengi ambayo tunatakiwa tuyafanye ndani ya muda huu. Karibu sana Nabii.
Amina, barikiwa sana.
Amina.
Mpendwa msikilizaji, hongera, lakini pia nikubariki kwa ajili ya nafasi ya pekee. Kuna kitu nakipata, kuna eneo mtu anafunguliwa.
Ndio.
Kwa nini? Kupitia shuhuda na sisi tunapata kufunguliwa.
Ndio.
Kuna watu wanadhani Mungu ni story tu, habari za Yesu ni habari za kuzisema tu. Hawajui ya kwamba bado Yesu Kristo anafanya miujiza, ishara na maajabu. Sasa kama ulikuwa hujui hilo, basi karibu sana kanisani tuje tukuhudumie. Hawa ni wachache tu ambao tumeweza kuwaruhusu leo washuhudie. Huyu mmoja mtoto wake alikunywa sumu na ilikuwa haiwezekani, alikuwa amekata kauli kabisa na ameenda hospitali hapa, hospitali kubwa tu, na madaktari wakasema sasa tumeshindwa.
Ndio. Ndio.
Unajua mtaalamu anapokuambia sasa imeshindikana, maanake imeshindikana kweli. Nani yuko tayari kuaibika taaluma yake kusema nimeshindwa? Hayuko mtu. Kila mtu anataka kujinasibu ya kwamba anaweza, lakini daktari anakuambia nimeshindwa, maanake ameshindwa. Ndipo watu wakamuunganisha na watumishi wangu wasaidizi, wakaanza kumuombea wao, na akatoka kule ICU.
Baadaye nikaja kumwombea mimi, sasa ni mzima, ana afya yake.
Mm.
Mtoto ambaye alikuwa ICU haiwezekani.
Mm.
Madaktari wanasema tumemshindwa, maana yake si tayari.
Mm.
Mm-hmm. Lakini huyu mwingine alikuja amechoka na baisikeli yake, analima huko madimbeni huko bustani.
Ndio.
Akanambia, nabii, nataka nifanikiwe, lakini nafanyeje? Nikasema endelea kulima bustani hiyo hiyo. Akataka badilishe kitu cha kufanya kwa sababu amefanya miaka mingi haifanikiwi.
Ndio. Ndio.
Nikamwambia endelea kufanya hiyo hiyo. Lakini baada ya miezi michache akanunua pikipiki. Ndo anashuhudia ana pikipiki sasa, ile kubeba matenga na baiskeli.
Mm.
Sasa alishatoka huko, amestaafu, amekuwa promoted.
Mm.
Sasa ni nini hii? Ni ishara kwamba Mungu anafanya mambo ya ajabu.
Ndio.
Na hawa ni wachache tu ambao pengine leo tumeweza, lakini nimesema kuna mmoja atapiga simu baadaye ambaye pia ni msomi mzuri, alisomea lakini usomi wake haukumsaidia.
Mm.
Alipofika kanisani ndipo sasa ofisi zake tunaona zimefunguka na zinafanya kazi.
Ndio.
Sasa hebu tuseme kidogo kwa habari ya somo la leo. Kwa nini pengine watu wanapitia changamoto za kiuchumi, mahusiano ya mchumba na mchumba, ndoa, kazini, watu wanapata shida. Kwa nini?
Ndio.
Kwa nini tunapitia changamoto za kielimu? Unashangaa familia hii mambo ni mazito, lakini wenzetu unashangaa wao wamesonga mbele, wamepiga hatua. Kwa nini?
Mm.
Mimi nasema kila changamoto sugu, tatizo sugu lolote, chanzo chake ni pepo. Changamoto yoyote sugu ambayo haisikii ushauri, elimu unasomea, umesoma, umebobea, unazidi kuongeza vyeti, lakini changamoto ziko pale pale, hiyo ni pepo. Hiyo changamoto haiondoshi kwa elimu hii ya uraiani, inaondoshwa kwa maarifa ya kimungu. Hebu tukasome kile kitabu cha Mathayo sura ile ya 12 mstari wa 22. Wakati ule akaletewa mtu mwenye pepo, wakati ule akaletewa mtu mwenye pepo kipofu, naye ni bubu, akamponya, hata yule bubu akanena na kuona. Huyu ni Yesu Kristo, akaletewa mtu mwenye pepo. Maandiko yako wazi. Kwa nini wasiseme tu kipofu ama waseme wanasema aka bubu? Yes. Kwa nini wasiseme huyu mtu alikuja akiwa bubu alafu ni kipofu? Kwa nini wanasema mwenye pepo, kipofu alafu ni bubu? Hawezi kuongea. Manake kama ameanza akaletewa mtu mwenye pepo, manake hiyo ni chanzo cha upofu na ububu. Sasa Yesu Kristo hakushughulika na upofu wa huyo mtu wala hakushughulika na ububu wake. Alishughulika na kumuondoa pepo. Mara nyingi tunahangaika na shida tulionayo, iwe ni umasikini, iwe ni shida ya ndoa, iwe ni shida ya elimu. Unaanza kupambana na mtoto viboko, stiki na kadhalika, adhabu. Unasahau ya kwamba kule kufeli kuna chanzo nyuma yake.
Mm.
Pengine tungeona kwamba pengine ni tatizo la mtoto kama alifeli mara moja mara mbili, lakini huyu mtoto toka anaanza darasa la kwanza ni failure, darasa la pili failure, la tatu mpaka namaliza ni failure, failure. Hiyo sio shida ya kawaida. Hiyo sio shida ya walimu wanaomfundisha, sio shida ya elimu, sio shida ya mahali alipo. Hilo ni tatizo ambalo lina msingi. Haiwezekani walimu wa darasa la kwanza ni wabovu na wa darasa la pili ni wabovu, wala saba nao ni wabovu. Haiwezekani. Lazima huyu mtoto kuna shida, na shida hiyo kwa kuwa imeshindwa kuondoshwa na wanadamu ambao ni wasomi, tunasema chanzo chake ni pepo. Sasa huyu mtu walimpeleka hospitali akiwa kipofu, bado hakuona. Wakajaribu kumsaidia madaktari aondokwe na huo ububu, lakini ububu hakumwachia. Wakampeleka kwa Yesu ambaye ndiye daktari mkuu, Jehova Rafa. Akagundua kwamba huyu shida yake sio upofu, Shida yake ni roho, ni pepo. Cha kufanya ni kumuondoa huyo pepo, ndipo upofu ulioletwa na pepo utamuondoka, ndipo ububu uliosababishwa na pepo utamwachia. Wakati huo wale wengine walikuwa wanashughulika na ububu na upofu. Mara nyingi hata huku mtaani, hauna hela, unahangaika na shida ya hela, unapambana, mara unahama, unaenda huku na kwenda kule, umeomba mtaji awamu hii kwa anko, awamu hii kwa shangazi, awamu kwa baba mkubwa, unahama hama tu kuomba mtaji.
Mm.
Kwa nini? Kwa sababu wengine wamekushtukia kwamba wakikupa tu mtaji unaupoteza, wanakupa mtaji unaupoteza. Kwa unatapatapu, unahangaika, mara umeenda benki hii ndio umeingia sasa kwenye mikopo mpaka wanauza nyumba yako. Sasa umesahau kwamba chanzo cha shida yako sio mtaji. Kama ungekuwa ni mtaji, basi hiyo shida ingeisha. Mbona mara nyingi umepata mtaji?
Mm.
Mbona mara nyingi umekopa? Hiyo shida sio mtaji. Shida yako wewe sio kupata mtaji. Shida yako ni pepo ambaye anasukuma nyuma roho ya umasikini ikushikilie, ambaye anasukuma ya kwamba hata hicho kichache ulicho nacho kichukuliwe na benki. Iko roho nyuma imeambatana na hiyo nguvu ambayo inasababisha hicho kitu kitokee. Sasa kwa nini huyu mtu ambaye haoni, ambaye ni bubu, baada ya kukemea yule pepo, huyu mtu akaanza kuona na akaanza kusema? Manake chanzo kilikuwa ni pepo. Na huyu mtu, hii shida ilikuwa ya muda mrefu. Mpendwa unayenisikiliza, shida yoyote ya muda mrefu ambayo umehangaikia, umekwenda kila kona, haitoki, chanzo chake ni pepo. Mara nyingi watu ni wajuaji, lakini ukweli adui akiamua kukupiga anakufunga ufahamu wako kwanza.
Ndio.
Yes, kitabu kile cha Wagalatia sura ya 3 mstari wa 1, Biblia nasema, enyi Wagalatia, ni nani aliyewaroga? Maana mlianza vizuri na Mungu, mkaendelea vizuri na Mungu, lakini saizi mambo yamewasumbua tu kidogo, mnataka mwanze kuyakamilisha katika akili zenu.
Mm.
Mmeacha ya kwamba haya mambo mlikuwa mnayasolve kiroho. Sasa kwa kuwa mmerogwa akili zenu, mmehama rohoni, mnataka mwende kwa profesa moja akawape ushauri. Nataka mwende kwa mchawi mmoja ndo akakushauri. Nataka uende kwa balozi moja. Ili sio la kibalozi. Ili sio la kidiplomatic, kidiplomat. Wanasema kidiplomat, kwamba hili ni la watu ambao wamesoma na nini nyanja mbalimbali, wameenda nchi mbalimbali, pengine watakusaidia, wamesomea uongozi. Hili sio la uongozi, hili sio la kisiasa, hili limevuka mipaka, hili ni la kiroho.
Ndio.
Sasa Paulo anawasema hawa Wagalatia, pengine na mimi leo ningewasema hawa Wangoni na Wakurya na Wanyakyusa wenzangu na Waandali, naongea na akina Mwaipopo na akina Mwambene na akina nani Mapunda. Sasa hapa hatuongelei wale. Mungu anauliza, ili eneo kwa nini linakusumbua? Ni nani aliyekutwist kwenye ufahamu?
Ndio.
Adui anachokifanya anapotaka kukumaliza kabisa, anakufunga kwenye ufahamu ya kwamba unakuwa ni mfungwa uliye huru. Of course we see you walking along the way. Tunakuona unatembea kwenye mitaa, tunakuona unavaa vizuri, lakini tunakuona mwaka hadi mwaka uko vile vile. Tunaanza kujiuliza huyu mtu ni vipi? Lakini tukikwambia kwamba nenda kwa Nabii Mwamba, unaanza kutucheka, walokole wa siku hizi mmechanganyikiwa. Ukweli sisi tunakuona wewe ndio umechanganyikiwa, kwa sababu unazidi kuharibikiwa.
Mm.
Lakini kwa kuwa unavaa suti nzuri, unadhani suti ndo sasa ndo mafanikio.
Ndio.
Unadhani kuwa na vyeti vingi, mimi nimesomea si udaktari wa mifugo, nimesomea na wanadamu. Sasa tupe matokeo ya hivyo vyeti vyako. Let us see the results.
Mm.
Tuone matokeo. Ndio sisi tumechanganyikiwa alokole. Hebu sasa wewe ambaye hujachanganyikiwa, tuone umetuzidi kitu.
Glory to God. Bila shaka kuna mtu ananielewa ya kwamba matatizo yote sugu chanzo chake ni pepo. Na pepo anafanya jambo ambalo hutashtuka. Anashika ufahamu. Anashika nini?
Ufahamu.
Maana ukishikwa kwenye ufahamu hauwezi ukatambua ya kwamba nina shida. Utajiona uko sahihi. Ndio maana badala ya kutulia sasa kutafakari kwamba mbona nimekopa sana lakini bado mambo ni mazito, basi ni tafakari kwanza, niache kwanza kukopa, niwe na tafakari nzuri, nielewe, au nimuulize Mungu au nikawaulize manabii kuna nini?
Ndio.
Wewe utaendelea kukopa tena na tena. Kwa nini? Adui alishakushika kwenye ufahamu, anashughulika na ufahamu.
Ndio.
Kitabu kile cha Hosea sura ya 4 mstari wa Glory to God. Hosea sura ya 4 sura ya Hosea, hebu tukasome, mimi sitaki nichapie. Sura ya 4 mstari ule wa 6. Anasema, watu wangu waangamia kwa sababu ya kukosa maarifa.
Ndio.
Kwa sababu ya kukosa maarifa. Maarifa ni taarifa sahihi ambazo mtu anazo, ndizo huwa zinamsaidia kuvuka au kutoka kwenye mkwamo. Sasa Mungu anasema ninyi mnaendelea kuangamia na madeni na utasa na magonjwa. Kwa nini? Mmekosa ufahamu, mmeshindwa kuelewa ya kwamba hiyo shida haiondoshwi na madaktari. Mbona mmeenda hospitali zote duniani hazijawasaidia? Mmeshindwa kung'amua. Pengine ni familia ya kisomi kabisa, lakini nashindwa kung'amua. Mnaendelea kutumia mamilioni. Mungu anasema mnaangamia kwa sababu tu, sio kwa sababu hamkwenda vyuoni huko, mmeenda lakini mmekosa maarifa ya kiungu.
Ndio.
Roho zenu hazina maarifa, roho zenu ni masikini. Mmeshindwa kuelewa ya kwamba mwenye taarifa sahihi ni yeye aliyewaumba ninyi, sio wale wanaokufundisha. Nao wameumbwa, wana mipaka yao. Kuna mahali wanaishia elimu zao, kuna mahali zinakwama, ujuzi wao kuna mahali unakwama. Sasa kwa nini msimkonsati huyu muumbaji ambaye aliwaumba hao waliokwama, amekumba na wewe? Sasa kwa nini msiende kuchukua hatua mkawaulize hao? Ni kweli mna fedha, lakini mbona fedha zenu hazikuwasaidia? Kwa nini msichenjie gia angani mkaenda kwa hao waonaji, manabii au wachungaji au wainjilisti au walimu au mitume ambao mioyo yenu imeelekea huko, ya kwamba nikienda kwa mtume yule yamkini atanipa hekima yake Mungu. Lakini kwa kuwa fahamu zenu zimefungwa, ndio maana mnaangamizwa. Na nimesema adui anachoanza kukifanya, anakufunga kwanza ufahamu wako ili usielewe ya kwamba kinachokutesa ni pepo. Tunakuona uko smart katika mwili, katika kuoga, kupaka mafuta mazuri, perfume nzuri, lakini ukweli ndani you are not smart. Kwa nini? Ungekuwa smart ungekuwa unafanya maamuzi smart. Lakini usmart wako ni wa nje tu, na mambo yanaonekana. Biblia nasema msiviangalie vitu vinavyoonekana, kwa maana hivyo ni vya muda tu, bali tuviangalie vile visivyoonekana, maana hivyo vyadumu milele. Maana huku nje kunaonekana hakudumu. Ndio maana hata miili inaonekana haidumu. Tunaishi miaka 70, 80, 100 au 120, ndio ahadi ya Mungu kwenye Biblia. Hatudumu, lakini roho zetu za ndani zinadumu milele. Hata tukifa katika miili bado tunatarajia kuwa na Yesu huko mawinguni, huko mbinguni. Sasa ungekuwa una maintain vitu vya ndani, roho yako, ungekuwa salama. Ungekuwa una maintain taarifa za ndani, ungepata taarifa ya kwamba hii shida hauhitaji wanadamu, unamhitaji Mungu, na Mungu yuko kwa wanadamu, yuko kwa watu. Mmoja ya watu hao ni Nabii Mwamba. Mungu anapatikana kwa Nabii Mwamba, anapatikana kwa mitume, manabii, wainjilisti, walimu, wachungaji na makuhani wengine ambao wameitwa katika nyito mbalimbali. Sasa unapoona shida yoyote, haisikii ushauri, haisikii dawa, haisikii mtaji, haisikii fedha, haisikii umaarufu wako. Ni kweli wewe una umaarufu, mwanasiasa mkubwa, cheo chako hakikusaidii. Sio wewe wa kwanza. Alikuweko mfalme mmoja Israeli, alikuwa amepigwa na ukoma, alihangaika, madaktari wote wa nchi walienda kumtibu, walishindwa. Lakini binti mmoja mfanyakazi wa ndani akasema, mfalme, kwa nini unaumia? Mbona yuko mtu mmoja huko mtaani mwenye heshima anaitwa Elia? Kwa nini usiende kumuona huyo? Change your gear. Kwa nini usibadili mtazamo wako? Kwa nini unaendelea kuumia na ukoma pamoja na heshima yote ulionayo katika nchi? Nakwambia yule mfalme akatii, akaenda kwa nabii. Na wewe hata kwenye ubalozi haupo, sio kiongozi wa mtaa, wala huna cheo cha diwani, wala wewe sio mkuu wa mkoa, wala wewe sio hata mwenyekiti. Kama mfalme alihangaika, alishindwa, akaona aende kwa nabii, wewe unakwama wapi mpendwa? Wapi umelogwa? Na kama umelogwa, na kufungua kwa jina la Yesu Kristo. Nafungua nafsi yako na ufahamu wako popote uliposhikiliwa. Uko wengine wako kwa waganga, ninavyoongea kwa waganga wa kichawi, toka huko kwa jina la Yesu Kristo. Wengine wameshikiliwa kwenye vitanda, hawezi kuinuka, hawezi kuona njia ya kutokea. Toka hapo ulipo kwa jina la Yesu Kristo, ukaone msaada wako. Glory to God. Bila shaka kuna mtu ananielewa ya kwamba mpendwa, unaweza ukawa smart sana, lakini kumbe umefungwa. Sasa unapoona shida yoyote haitoki, haisikii, chukua hatua, njoo kanisani. Huduma zetu zinafanyika siku ya Alhamis, siku ya kesho Alhamis kuanzia saa 4 kamili usiku. Oh no, not usiku. Nimechanganywa na redio kwamba usiku saa 4 kamili asubuhi. Sasa hapa ningesema usiku, watu wanashtua. Unaona sasa nabii ameshaanza kuharibu. Anafanya huduma usiku saa 4. Hamna, nafanya kuanzia saa 4 asubuhi mpaka saa 10 jioni. Njoo kanisani Peramiho. Ukifika Peramiho yoyote unayoifahamu wewe, uliza kwa Nabii Mwamba. Peramiho sehemu yoyote utakapofikia, uliza bodaboda kwa Nabii Mwamba, watakufikisha. Kesho tupo kwenye huduma, lakini Jumapili hii ni ibada kabambe ya kukanyaga mafuta. Tunakwenda kumwambia Mungu, thibitisha, kamilisha kile ambacho umetaka kitendeke kwangu mwaka huu. Kamilisha. Hii ni robo ya tatu Mungu. Tunamalizia robo ya mwisho hii. Mungu kamilisha, miezi ndio inaisha. Kamilisha. Ulisema mwaka unaolewa, ulisema mwaka unafungua duka, ulisema mwaka huu nitaoa, ulisema mwaka huu nitalima shamba kubwa, nitakuwa na mbolea. Kamilisha, njoo ukanyage mafuta ya upako. Lakini pia kutakuwa na mafuta pia nitagawa kesho. Nitagawa mafuta, utachangia tu sadaka kidogo, nitagawa na utaenda nayo nyumbani kwenda kuweka kwenye mashamba yako. Chumvi na yenyewe nitatoa, utapeleka kwenye mashamba yako siku ya kesho. Not siku ya kesho, siku ya Jumapili. Siku ya Jumapili, siku ya Jumapili. Lakini kesho ni huduma ya ushauri, maombezi na maelekezo. Hebu tupokee simu hata mbili, muda wetu umekimbia sana.
Ndio.
Hata simu mbili kwa namba hii. Akusaidie mtangazaji hapa.
Na msikilizaji, muda wetu ukiwa umesalia dakika 7, ni vyema tukazitumia dakika hizi kuweza kupokea simu 0756353222. Unaweza ukatupigia simu tukapokea simu yako kwa dakika hizi chache ambazo zimesalia. Aha, lakini pia wakati nasubiria simu yako nipitie na message. Asante sana Nabii Mwamba kwa somo zuri. Anaomba aombewe, anasumbuliwa na kiuno na kifua. Haya, kwenye laini ya simu tunaye msikilizaji. Hello, habari ya kwako?
Salamu ongea Pita kutoka Kadinda.
Naam, karibu sana Nabii Mwamba anakusikiliza.
Karibu, karibu sana.
Kushambuliwa na nguvu za kijinsia pamoja na nguvu za kimwili zinakupotea mara kwa mara.
Aha, nguvu za mwilini na kupotea mara kwa mara. Na nini kingine?
Nguvu za kijinsia.
Nguvu za kijinsia na
Nguvu za kijinsia. Okay.
All right. Okay, nitakuombea na kuna hatua utaziona, lakini ukiona ishara hiyo shida yako, nitapenda ufike kanisani nikuwekee mikono, kwa sababu naona kuna ndoto unakuwa unaziota. Unakumbukaga ndoto unazoota?
Ndio.
Yes, naona kuna mwanamke anakujia kwenye ndoto, mara nyingi anakujia kwenye ndoto mwanamke.
Ni kweli.
Yes, na mnakuwa mnashiriki tendo la ndoa kabisa kwenye ndoto. Unanipata?
Ndio nakupata.
Yes, hiki ninachokisema ni kweli?
Ni kweli.
Ehe. Kwa huyu mwanamke ambaye anakutokea kwenye ndoto, mnashiriki tendo la ndoa kwenye ndoto, unaweza ukasema ni ndoto, sio ndoto. Hata Farao aliotaga ndoto, alidhani ni ndoto tu, kumbe ilikuwa ni kweli. Lakini wako watu wawili ambao walifungwa pamoja na Yusufu gerezani, nao waliota ndoto. Mmoja ndoto yake iliashiria kwamba baada ya siku 3 atakuwa huru, atatoka gerezani. Mwingine baada ya siku 3 atakatwa kichwa chake na atakufa. Na wote zilitimia vile vile walivyoota. Kumbe ndoto ni kitu halisi. Na siku chache nitakuja kufundisha kwa habari ya ndoto hapa, ndipo mtaelewa kwamba ndoto ni kitu halisi. Sasa unayemuota huyo, maana yake umeunganishwa na uchawi ya kwamba awe kama mke wako. Na sasa kama ni mke wako, maana yake ana wivu, hataki ushiriki tena na wake wengine ambao wako kwenye mwili.
Ndio.
Maana yake huyu pepo anataka umiliki, ana wivu kama vile Mungu alivyo na wivu, anataka uwe na Mungu tu, anasema chagua shetani au nichague mimi, lakini usio vuguvugu. Ndivyo ilivyo, shetani anataka ukiwa naye basi umshikilie yeye tu. Kwa hiyo pepo ambaye unamuota ni uchawi wamemtuma ili akumiliki usiweze kuwa na mke katika mwili, kwa sababu hayuko mke atakubali aishi na wewe na una nguvu za kiume. Umeelewa?
Kweli. Ndio.
Yes, sasa shida yako yani naona kabisa unapaswa kuwekewa mikono. Kuna ishara utaziona za kufunguliwa saa hii, lakini utapaswa uje kanisani.
Kama nimekuelewa.
Okay, ngoja niombe. Sema, Bwana Yesu,
Bwana Yesu,
unirehemu na kunitakasa,
unirehemu na kunitakasa.
unifungue
Unifungue
kwa jina la Yesu.
kwa jina la Yesu.
Ngoja niombe. Baba, katika jina la Yesu, naruhusu nguvu zako kumponya mtu huyu. Naponya mifupa yake, damu yake, nyama zake, viungo vyake vyote. Namponya reproduction system yake katika jina la Yesu Kristo. Katika jina la Yesu Kristo. Katika jina la Yesu Kristo. Amen. Amen.
Ndio.
Wakati naomba ulikuwa unatetemeka mwili mzima, na nimeona hizo sehemu zinatetemeka.
Ni kweli.
Sasa huko uliko mimi siko, lakini nimeona, na hiyo ni ishara kwamba mwili wako umeshtuka. Ulikuwa umelala huko, sasa huko na kwenyewe kumeshtuka, mambo yataenda. Lakini ufike, kwa sababu mengine anasema maombi haya ya redioni ni kama panado tu, lakini ili ufunguliwe vizuri, fika kanisani.
Sawa.
Barikiwa sana.
Na Nabii, muda unakuwa hautoshelezi kabisa hapa.
Ndio, ndio.
Natamani tupokee simu ya kila mtu, lakini muda hautoshelezi. Kwa uchache labda nipitie na message.
Okay.
Anaitwa Egno kutoka Mbinga vijijini, anawapata vizuri sana, anapenda kipindi chake Nabii. Anasema mwamba sawa. Bila shaka anabarikiwa huyu na mafundisho ambayo umekuwa ukiyatoa hapa. Mwingine pia kwenye ujumbe mfupi, message ni nyingi kweli. Anasema kweli kwa ushuhuda huu Jumapili hii sio ya kukosa, na kuja na familia yake. Anaitwa Alex kutoka Changalawe.
Oh, karibu sana.
Kabarikiwa na shuhuda ambazo amezisikia. Lakini pia Shalom, abarikiwa sana baba nabii, nimepokea amani leo kukusikia na kusikia kwa uzuri zaidi by Lucy Mumba wa Luwawasi.
Oh.
Mwingine pia anasema Okay, alikuwa anazungumzia serikali za mitaa, uchaguzi. Sasa hizo hatuhusiki nazo. Haya, mwingine ndugu mtumishi wa Mungu Mwamba, naomba uniombee biashara yangu ya miche ya mmea, uniombee Fideli Josefu Hekala kutoka Mbinga Matekela pale. Mwingine pia sema nipo kitandani na wewe nawapata kwa uzuri sana. By Ino anatokea Mbinga pale. Nabii, tulitamani sana kusoma kupokea simu ya kila mtu, lakini kikizama muda hapa, labda pengine kwa dakika hizi mbili ambazo zimesalia ungetumia neno lako pengine kuwaombea wale wote ambao walikuwa wanasikiliza kipindi muda huu.
Yes. Amen. Barikiwa sana. Nitakuombea, lakini ngoja nikukumbushe tena ya kwamba endelea kupiga simu hata nitakapokuwa nimetoka hapa. Namba ya huduma 0756353222.
Ndio.
Hii namba ni muhimu sana, unaweza ukamtumia hata ndugu yako yuko Dar es Salaam, Dodoma au nje ya nchi, anahitaji huduma. Mungu wa Nabii Mwamba hanaga umbali. Nahudumia watu Msumbiji, Malawi, Rwanda, Kenya, kwa sababu pia tuko kwenye mitandao ya kijamii kama tulivyosema, kwa hiyo tunahudumia watu hata nje ya mipaka. Kwa unaweza ukatumia namba hii kumtumia ndugu yako mwenye shida 0756353222.
Ndio.
Lakini kukumbusha kwamba kesho ni siku ya huduma ya ushauri na maombezi kwa mtu mmoja mmoja. Na kuna watu wengine wanasema mimi sitaki nionekane nini, watu wanisikie shida zangu. Ndio maana nimetenga siku hizi na kuwepo ofisini na hudumia mtu mmoja mmoja. Na wengine wanakaaga mbali sana, mbali huko kwa tunasikilizana sisi wenyewe, tunafunga mlango wetu. Labda kama atahitajika msaidizi tu kwa ajili ya wakati na kuombea, kwa sababu nguvu ya Mungu inaweza kumwangusha mtu pia, kwa na kuwepo msaidizi kwa mbali ili aweze kudumia.
Ndio.
Kwa wewe ambao una shida za kiuchumi, kiafya, ndoa, elimu na kadhalika, pengine mahusiano ya kifamilia au kesi au shida ya ajira na kadhalika, fika. Mungu wangu ana nguvu za kuangusha hiyo ngome na akakupa haja ya moyo wako. Lakini nimekuambia ya kwamba Jumamosi pia tutakuwepo hapa. Jumamosi saa 3:30 tutakuwepo kwenye kipindi hiki cha saa ya kuwekwa huru.
Ndio.
Ambaye umekosa namba, umekosa nafasi ya kuongea na Nabii Mwamba, jiandae na muandae na mwingine, tumie ujumbe wa kwamba atakuwepo tena Jumamosi usiku saa 3:30. Sasa ngoja niombe kwa ajili ya wewe ambaye umekuwa unafuatilia kipindi hiki. Nitaomba na utalala usingizi mzuri, utaamka vizuri, na siku ya Jumamosi utapiga simu hapa ya kwamba siku ya Jumatano ilikuwa ya baraka kubwa sana kwako. Baba, katika jina la Yesu naomba kwa ajili ya studio hizi na uongozi wote, na bariki kwa jina la Yesu Kristo. Bwana Yesu, naomba kwa ajili ya wasikilizaji wote pande zote ambako masafa haya yamefika na waliosikia ujumbe huu. Naombea na mitaa yote ambako sauti inafika, masafa yanafika. Nafungua ardhi na nchi mahali huko, kukawe na nuru yako, nuru yako ikatamalaki. Vizingiti, uharibifu na ufanyakazi kwenye mitaa hiyo na unyamazisha kwa jina la Yesu Kristo. Natangaza ukombozi kwa Ruvuma na nyanda za juu kusini ambako masafa haya yanafika. Natangaza uchaguzi wa mitaa ulio wa amani na salama katika jina la Yesu. Natangaza amani katika familia za watu, ni katika jina la Yesu Kristo nimeomba, amen. Shalom.
Amen. Tunakushukuru sana Nabii kwa kufika siku ya leo kuzungumza pia na watu mbalimbali, lakini pia tuwakumbushe tu kwamba Nabii anaenda kutoka katika studio zetu hizi. Kwa hiyo unaweza ukaendelea kumpigia kwa wewe ambaye ulipoteza nafasi hapo, ulikosa nafasi ya kumpigia simu moja kwa moja 0756353222. Lakini pia unaweza kufuatilia vipindi mbalimbali kupitia